Asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Msalaba ndio asili ya mema, nitatua mzigo wako. Nina uzima, furaha daima, njooni kafurahini papo. Tufani inapovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mikononi mwake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mikononi mwake. Pengine kuna tabu yanisongeza kwake, naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mikononi mwake. Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mikononi mwake. Niishipo duniani, ni tufani daima, anilinda rohoni, nitakaa salama. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mikononi mwake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha mikononi mwake.
Za kwake naijua si hasira, ni ya mapenzi yake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mikononi mwake. Adui wakiniudhi, nami nikisumbuka, Mungu atavigeuza vyote viwe baraka. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mikononi mwake. Niishipo duniani, ni tufani daima, anilindapo rohoni, nitakaa salama. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mikononi mwake. Unificha, unificha, adui atanipata. Unificha, unificha, mikononi mwake.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Hey. Tusifu Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Yu mwema. Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Tusifu Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Haleluya, haleluya kwa Yesu. Mungu yu mwema. Amekutia nguvu, amenitia nami nguvu kuja kumsikiliza mtumishi wake jioni ya leo kwa ibada ya maombi. We uwe na imani tu, Mungu ni mwema. Usiangalie shida yako, usiangalie umeteseka kwa muda gani. Yeye ni mwema. Hauna kazi, utapata kazi. Hujapata mwana, utapata mwana. Unataka biashara, itakuwa kwako. Uzima ambao bado hujapata utafika kwako. Haleluya! Oh, Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Kweli ameniokoa,
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
naye amekuokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Hey! Haleluya kwa Bwana Yesu. Oh, haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Oh, haleluya.
Haleluya,
Hey.
Sema uzima wangu,
Uzima wangu, uzima wangu kwa Bwana Yesu.
uzima wangu kwa Bwana. Nasema uzima wangu, haleluya.
Uzima wangu, uzima wangu kwa Bwana Yesu.
Nasema furaha yako, oh, iwe kwa Yesu.
Furaha yangu, furaha yangu kwa Bwana Yesu.
Nasema furaha yangu, haleluya.
Furaha yangu, furaha yangu kwa Bwana Yesu.
Tuimbe haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Tuimbe haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Hebu tumpigie Mungu wa mwanzilishi makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Anastahili sifa za mioyo yetu. Yeye anasikia maombi tu. Haleluya, haleluya. Watu wanakufurahia Bwana. Oh, uwepo wako ni mzuri. Pigie Yesu makofi tu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Makofi ya juu. Haya, twende mikono juu. Yeah. Hapa ndipo tunapopata uzima. Uzima wetu unatoka hapa hapa. Kwa hivyo simuonee haya Mungu. Haleluya. Haya, tuseme haleluya sasa. Tuimbe haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Tusifu haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Tuimbe haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Naomba usikilize kidogo. Naomba usikilize. Najua unaweza kuwa hupendi kelele, lakini yupo mmoja ambaye anapenda kelele. Yeye anaweza kutafsiri kelele ya kila mmoja. Basi kwa sekunde mbili naomba tumpigie Bwana Yesu makofi na kelele nitakaposema. Je, tupo tayari?
Yeah.
Je, mpo tayari?
Yeah.
Yeye ana uwezo wa kutafsiri kelele ya kila mmoja. Inaweza kuwa wewe hupendi kelele, lakini yeye anapendezwa na sifa za kelele. Haya, 1, 2, 3, kelele kwa Yesu. Haya, makofi. Pigie makofi. Pigie Yesu makofi. Makofi. Tuimbe haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Tuimbe haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Haleluya. Tuimbe haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
So unateseka kweli,
So really you're persecuted.
una vita kweli maishani mwako,
You have some war in your life.
una umasikini kweli maishani mwako, lakini tumaini lako liko wapi?
You have poverty in your life. But then where is your hope?
Unayemngoja aje akuokoe na hii shida ni nani?
Who are you waiting to come and deliver you from this problem?
Basi
That's all.
tusomee Warumi 10:9.
Let us read from the book of Romans.
Anasema ukimkiri Yesu kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
Once you confess Jesus, that he is the Lord, and believe in your heart that the Lord raised him from the dead, you will be saved.
kuokoka utaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Naye hana upendeleo.
And he's not a respect of persons.
Tusomee Warumi 9, Warumi 10
Read for us from the book of Romans 10, chapter 10, verse 9.
mstari wa 9.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God raised him from the dead, thou shalt be saved.
Ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana
Once you confess that Jesus is the Lord
na kuamini moyoni mwako kwamba Bwana Mungu alimfufua katika wafu,
and believe in your heart that the Lord raised him from the dead, you will be saved.
utaokoka. Shida iko, lakini huoni hiyo shida ni kubwa.
The problem is there, but then you're not seeing the problem to be so big.
Wamuona Yesu ni Bwana.
You are seeing Jesus to be the Lord.
Kiwa alimfufua Lazaro kutoka kaburini,
If he raised Lazarus from the dead on the fourth day, in fact, he was thinking.
ni siku ya 4, hata ameoza, hata ananuka.
He was thinking.
Tena akamuita Lazaro, toka,
And again, he called him, Lazarus, come out.
na akatoka.
And he came out.
Sasa umuone Yesu ni Bwana
So you see Jesus to be the Lord
kwa kukumbuka yale aliyokufanyia na aliyofanyia wengine.
by remembering what he did to you and what he did to others.
Uone hii shida yako si kitu.
That you may see that your problem is nothing.
Umuone Yesu ni Bwana, umuone anaweza.
That you see Jesus to be the Lord. You see that he is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya kitu ndani.
Then he will do something in your life.
Amen.
Amen.
Ndugu mmoja usiku amepiga simu usiku wa manane, sijui saa.
One brother called me at night about 12 midnight.
Sasa sijui ni wapi huko.
I don't know from where.
Kuna ametafuta namba ya mtumishi hakupata.
Because he was looking for the number of the servant of God.
Akasema waje nipigie wa ndugu wa imani.
He never got it. Then he said, let me call the brothers of faith.
Sasa mwanangu hapa
He said, my son here
anakohoa na kupumua kwa shida.
is coughing and breathing through difficulties.
Amen.
Amen.
Tunaomba wandugu mtuombee huko.
So we are requesting you, brothers, to pray for us.
Sisi tunaomba kwa niaba ya mtumishi wa Mungu.
So we are praying on behalf of the servant of God.
Akamwambia haya, funga macho.
So I said, okay, close your eyes.
Tukaomba.
We prayed and we slept.
Tukalala. Sijui ilikuwa saa 6, sijui saa ngapi.
I don't know whether it was 12 midnight or what.
Nilipoamka asubuhi saa 1 anapiga simu.
When I woke up in the morning, at 7 o'clock, he was calling again,
Anasema hata shukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
saying, I'm thanking the God of the founder mother.
Baada ya maombi mtoto alipata usingizi akalala mpaka saa hii ameamka salama
After the prayers, the child got some sleep, and he slept, and now he has woken up safely in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Bwana Yesu. Yeye alichagua njia
So he chose the way, Jesus Christ.
Bwana Yesu, akamuona yeye ni mkuu kuliko hii shida ya mwanawe, na akamfanya yeye kuwa tumaini lake.
And seeing him that he's mighty more than the problem the child has. And he made him to be his hope.
Haleluya.
Hallelujah.
Uwezo anao wa kwenda huku na huku, lakini amechagua Bwana Yesu.
So he has the power to go here and there. But then he chose Jesus Christ.
Wokovu ukaja.
So salvation came.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kikubwa inategemea imani yako.
So the greatest thing depends your faith.
Imani yako iko wapi?
Where is your faith?
Tegemeo lako liko wapi?
Where is your hope?
Tumaini lako liko wapi?
Where is your hope?
Mungu hana upendeleo.
God is not a respect of persons.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi una miaka ngapi ndani ya kanisa,
It doesn't matter how old you are inside the church
ni miaka 50, ni 40, kinachofanya kazi ni imani yako.
for 50 years, 40 years. The thing that works is your faith.
Umuone Yesu kwamba ni Bwana kwa hii shida yangu,
That you see Jesus to be the Lord to your problem.
na umuone anaweza.
And you see him to be able.
Ikiwa alifanya kwa yule na akafanya kwa yule Lazaro, hata ameoza ni siku ya 4,
If we did to that, and he did to that one, Lazarus was decaying on the fourth day,
tena damu zikarudi kutembea,
and again the blood began running again,
nyama ikarudi kuwa mbichi,
and the flesh became fresh, and life came in.
uhai ukaingia. Uone hii shida ya mwanangu ni nini na hii shida nilionayo ni nini.
So you see that the problem your child has is nothing, and the problem I have that is nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuone yeye ni Bwana,
To see him to be the Lord, then he will do something.
anafanya kitu. Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo.
You read for us again
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
that if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and thou shalt believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
So once you confess Jesus to be the Lord and to believe in your heart that the God raised him from the dead, you will be saved.
utaokoka. Utaokoka, anasema.
You will be saved.
Kwa nini usiokoke?
So why not get saved?
Na wewe umemkiri Yesu ni Bwana.
And you are confessing Jesus to be the Lord.
Mimi naugua na asma, lakini namkiri Yesu ni Bwana, na nikaona tabu nyingi mwilini mwangu.
I was suffering asthma, but then I was confessing Jesus to be the Lord. I had so many problems in my body.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini nasema Bwana, ikiwa alimfufua Lazaro kutoka kaburini, ni siku ya nne, ananuka.
But then I'm saying with the Lord, if we resurrected Lazarus from the grave, it was on the fourth day, he was stinking.
Kunuka kwangu ni nini?
So what is my stink?
Kuoza kwangu ni nini?
What is my rot?
Asma ni nini?
What is asthma?
TB ni nini?
What is tuberculosis?
Umasikini ni nini?
What is poverty?
Mtu aliyekufa ni siku ya nne, watu wamekata tamaa, akaregesha uhai, na ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
A person who is dead on the fourth day, people now despaired. But then he brought back the life, and he's the same yesterday and today and forever and ever.
Nikaamini atafanya, hata mimi ataniregeshea uhai.
So I believe he'll do. He'll also give back my life.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Basi nikaweka imani hiyo.
So I worked on that faith.
Mungu hana upendeleo.
God is not a respect of persons.